Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuchangia hoja ya kamati. Nachukua nafasi hii kwanza ni shukuru na kuipongeza kamati yetu ya NUU chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Vita Kawawa. Kwa kweli imekuwa ikitupa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yetu. Na niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yaliyotolewa kwenye taarifa ya kamati tumepokea na tutafanyia kazi, pamoja na yale ambayo yamechangiwa na waheshimiwa wabunge mbalimbali waliopata nafasi ya kuweza kuzungumza. Yako ambayo tutaweza kuwatolea ufafanuzi hapa sasa hivi, yako ambayo tutayachukua, tutafanya kazi na kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo linalonipa faraja ni kupitia taarifa ya kamati yetu ni kuona jinsi ambavyo kamati kwa kiwango kikubwa inaridhika sana na mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi. Hilo jambo linatia faraja kubwa sana, kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge mlisikia ripoti ya kamati ilivyoeleza mambo mengi ya pongezi na mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi hiki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio haya ambayo hata waheshimiwa wabunge waliochangia wengi wao wameyagusia yanatokana na kazi kubwa ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ushahidi wa hilo ni maamuzi yake thabiti ya kuunda Tume ya Haki Jinai. Tume ya Haki Jinai imetoa maelekezo ya mambo mengi. Kuna mambo yalikuwa yanahusu maboresho mbalimbali, yawe maboresho ya kitaasisi, yawe maboresho ya kisheria, maboresho ya kisera, yako masuala ya kiutendaji, ya kioperesheni zaidi yanayohitaji uimarishaji wa vitendea kazi, bajeti, mifumo, yako mambo ya mifumo na tehama, yako masuala yanayohusu welfare za askari, haki zao stahiki, mafunzo na kadhalika. Na haya yote ambayo yametolewa kama taarifa ya utekelezaji na mapendekezo ya tume hii ambayo utekelezaji wake umeshaanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kiasi kubwa imesaidia sana wizara yetu kuweza kufikia mafanikio haya ambayo tunajivunia. Na nitoe mfano mmoja, maana mafanikio hayawezi kukosa changamoto. Wako waheshimiwa wabunge wengi wamezungumzia changamoto ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji la vifaa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimesimama hapa nikiwa na faraja kubwa sana kwamba ninazungumza hapa nikiwa najiamini kwamba sasa hivi changamoto hii ambayo waheshimiwa wabunge inawagusa karibu katika majimbo yao yote nchi nzima, majimbo mengi, inaenda kufika mwisho. Kwani hivi tunavyozungumza tayari tumeshapokea magari mapya 12 yameingia juzi, lakini magari mengine 150, boti 23, helikopta moja ziko njiani. Kuanzia mwezi mwisho wa mwaka huu tutaanza kupokea mpaka mwakani vifaa vyote hivi tunatarajia vitakuwa vimekamilika kufikia mwaka 2025. Kwa hiyo kilio cha waheshimiwa wabunge kuhusiana na changamoto ya vitendea kazi ya ukweli kabisa katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sasa inakwenda kuwa chini ya historia chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya NUU tutamwalika kesho kutwa, tumemwomba Mheshimiwa Rais atakapokuwa ratiba yake inamruhusu, sio tu aje kupokea magari ya zimamoto na uokoaji, lakini magari kwa ajili ya jeshi la polisi kwa wilaya zote nchini na yenyewe tutayapokea kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo la kujivunia ni swala la msongamano wa mahabusu magerezani. Kamati na waheshimiwa wabunge wengi walipongeza hiyo mafanikio hayo. Takwimu za leo zinaonyesha tuna wafungwa 18,037 wakati mahabusu ni 9,061. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo si la kawaida, haijawahi kutokea katika miaka hivi karibuni.
Na miaka yote tunaposoma takwimu za wafungwa na mahabusu tunakuta ongezeko la mahabusu zaidi ya 2000. Leo imekuwa kinyume chake. Maana ni kazi kubwa imefanyika katika dhana ile ile ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ya kupunguza idadi ya mahabusu isiyokuwa na sababu katika magereza yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua imegusa maeneo mengi. Kuna kazi imefanyika katika taasisi mbalimbali. Mfano, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka imefanya kazi kubwa. Mahakama imefanya kazi kubwa. Mama Samia Legal Aid Campaign nayo imefanya kazi kubwa. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi hali kadhalika tumefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tumetoa maelekezo na tunafuatilia utekelezaji wake kwamba hakuna kumkamata mtu na kumweka mahabusu kwa kisingizio upelelezi haujakamilika kwa makosa ya kawaida, labda yale makosa ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Hivyo imesaidia sana kupunguza msongamano wa mahabusu katika magereza. Na tumefanya hivyo kwa kuweza kuandaa utaratibu mzuri wa elimu kwa askari wetu, wananchi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili litaweza kuwa endelevu kwa sababu tunaweka utaratibu mzuri wa kufuatilia. Mimi mwenyewe binafsi nimekuwa mara kadhaa nikipita katika vituo vya polisi na magerezani kushuhudia jinsi utekelezaji wa jambo hili unavyoendelea. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata eneo la kuimarisha mifumo, sasa hivi tuna mifumo ambayo inasaidia. Kwa mfano, katika vituo takriban 20 mpaka 30 sasa hivi vya polisi tuna mwelekeo wa kuifunga mifumo ya kisasa ambayo inasomana na taasisi nyingine haki jinai, hivyo kuepusha shutuma mbalimbali zilizokuwa zinaangukia baadhi ya askari za kubambikia watu kesi au kuonea wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ni mengi na muda ni mdogo, lakini jambo jingine ambalo nilikuwa nataka nieleze kabla sijazungumzia hoja muhimu sana ya Mheshimiwa Gwajima, na muda kabla hujaisha, ili itahitaji kidogo muda Mheshimiwa Mwenyekiti lifafanue vizuri la Mheshimiwa Dr. Gwajima, lakini nimalizie kusema kitu kimoja cha muhimu sana katika hii hoja ambayo nataka nikamilishe hapa, kwamba sio swala tu upelelezi ukamilike, lakini upelelezi ufanyike inavyotakiwa, upelelezi huo umeshiba. Na katika hilo, na nitaunganisha na hoja za waheshimiwa wabunge kwamba kazi kubwa ya kuimarisha mifumo yetu ya TEHAMA katika kubaini na kuzuia uhalifu. Katika bajeti ya mwaka jana tuliyosoma hapa, tuliahidi kwamba katika mwaka huu wa fedha kuna miradi mikubwa kadhaa ambayo tutaisimamia iweze kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha. Moja ya mradi huo ni mradi ambao utasaidia sana katika eneo la kufanya upelelezi wetu uwe wa uhakika zaidi kwa kutumia mifumo ya kisasa wanaita Automated Biometric Identification System. Na hivi tunavyozungumza, jambo hili lipo katika hatua ya mbali kabisa kukamilika. Tunafanya mazungumzo na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kukamilisha kupata fedha za kuanzia utekelezaji wa mradi huu wakati wote kutoka sasa hivi. Hatua nyingine zote za maandalizi zimeshakamilika. Lakini mradi mwingine ni mradi ambao umezungumzwa na Mheshimiwa Bunge ambao unagusa vile vile tatizo la usalama barabarani. Wako waheshimiwa wabunge hususan wanaotoka katika majiji makubwa wanalalamika kuhusiana na changamoto ya waendesha pikipiki ama bodaboda kwamba labda imeshindwa kudhibitiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, majiji yote makubwa duniani yaliweza kudhibiti si tu ajali, hata changamoto ya bodaboda. Wameweka mifumo hii ya miji salama na mifumo ya kufunga mitambo ya kamera katika majiji makubwa. Hivi tunavyozungumza, mchakato wa ufungaji wa mifumo hii katika majiji manne kwa kuanzia Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Arusha upo katika hatua za mwisho. Hali kadhalika utaratibu kupitia utaratibu wa PPP wa kuunganisha mifumo kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine na wenyewe upo katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie sasa hoja ya Mheshimiwa, hoja muhimu ya Mheshimiwa Gwajima. Najua dakika zimebaki chache. Hii ni hoja muhimu sana, na Mheshimiwa Mwenyekiti, nisingemtendea haki yeye wala wabunge wala wananchi kama nisingelitolea ufafanuzi kuhusiana na hoja ambayo inazungumzwa sasa ya utekaji. Wananchi wanatekwa, haonekani wako wapi. Na ukiangalia kauli hizi zinazotolewa inaweza kukupa taswira kama labda kuna crisis kubwa sana ikazua taharuki kubwa katika jamii. Nimefarijika Mheshimiwa Gwajima ameizungumza hiyo, pengine nitakapotoa ufafanuzi sasa inaweza ikasaidia kuliweka ili jambo kwa ukweli zaidi na uelewa mpana zaidi kwa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka nieleze kitu kimoja cha msingi. Madhumuni ya kuwa na vyombo vya usalama vya dola ikiwemo jeshi la polisi ni kuzuia uhalifu. Kama hakuna uhalifu, hatuna haja kuwa na hivi vyombo. Lakini Tanzania tuna bahati ya kuwa na vyombo imara sana vya usalama katika dunia na vinaheshimika na kusifika. Na ndio maana mawimbi yote ya uhalifu yanayotokezea katika nchi hii, na nyinyi ni mashahidi. Kuna kipindi lilitokezea wimbi la uhalifu wa ndugu zetu albino, wa malbino, ikaleta taharuki kubwa katika nchi hii. Jeshi letu la polisi hili hili lilidhibiti hali ikatulia. Kuna kipindi yakatokea mambo ya Mkuranga kule na Rufiji, jeshi letu la polisi hili hili lilidhibiti na hali leo imetulia na vyombo vyetu vya usalama hivi hivi. Juzi juzi hapa mlisikia sijui mambo ya panyarodi, jeshi la polisi hili hili. Mifano iko mingi. Kwa nataka kusema nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwamba jambo la kwanza tuwe na imani na vyombo vyetu vya usalama, hasa jeshi letu la polisi. Na ni makosa na dhambi kubwa sana kutengeneza taswira ya kuiondoa imani chombo cha usalama kama jeshi la polisi ambacho kinafanya kazi kubwa mbele ya jamii. Kwa hiyo watu wote ambao wanazungumzia haki za wananchi ambazo ni za msingi, lazima tuwe makini ya namna ya kuportray image ya jeshi letu la polisi mbele ya jamii.
Mheshimiwa samahani, Mheshimiwa wabunge mnaozungumza, naomba mzungumze sauti ya chini. Mheshimiwa Waziri anatoa ufafanuzi wa jambo ambalo ni la msingi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tuna wimbi kama alivyozungumza Mheshimiwa Gwajima la utekaji. Sasa sijui wimbi hili ni kubwa kiasi gani nikilinganisha na mawimbi ambayo tumevuka salama, hichi nasema ni kiwimbi kidogo. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa takwimu ambazo ninazo mimi hapa, kuanzia Januari mpaka Disemba mwaka 2023, kati ya matukio ambayo hayo yanayozungumzwa na kusema kwamba watu wamepotea, hajulikani wameenda wapi, hajulikani kimefanyika nini, asilimia 72.5 ya matukio hayo yote hao waliopotea wameshapatikana. Asilimia 72.5 kati ya matukio yote. Kwa hiyo sio kwamba labda watu wanapotea alafu hakuna kinachofanyika, polisi hawapati wahalifu, hawapati wahanga. Sio sahihi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna kazi kubwa imefanyika na matunda yake ndiyo hayo ambayo niyazungumza, kwamba watu 21 kati ya 29, kati ya matukio 29, matukio 21 polisi imebaini waliohusika. Vyanzo vilivyobainika ni nini? Vyanzo vilivyobainika: wivu wa mapenzi, ushirikina, kugombania ardhi, urithi, mpaka kujiteka ipo, visasi, utapeli. Asilimia kubwa ya vyanzo ni mambo haya. Kwa kwanza lazima Watanzania tujiangalie, na ndio maana tumefanya kazi kubwa sana ya kuimarisha utaratibu wa polisi jamii la ulinzi shirikishi ili kuteremsha elimu kwa jamii chini kuanzia ngazi ya kata. Na malengo ya serikali kuimarisha mifumo ya polisi kwenye ngazi ya kata ni kwa lengo la kujenga elimu ya wananchi, kwa sababu haya mambo yote yanahitaji elimu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kuna baadhi ya wananchi wakawa hawajaridhika, wala sio kosa. Na ndio maana hata mimi nilieleza wakati nilivyoitisha kikao cha wakuu wa jeshi la polisi na makamanda wote wa mikoa kwa ajili ya kutathmini hali ya usalama na hususan katika eneo hili, niliwaeleza waandishi wa habari kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anadhani hajaridhika na uchunguzi wowote awasilishe malalamiko yake wizarani. Na nimepokea malalamiko manne, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimeundia tume.
inayojitegemea kabisa kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali za umma kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Kwa milango iko wazi, lakini kama mtu anadhani kwamba kila jambo litafanyika kwa haraka haraka anapotaka, masuala ya uchunguzi wakati mwingine yanahitaji muda. Na ndio maana alipozungumza kwamba kuna hoja ya baadhi ya wananchi wanalalamika kwenye mikutano ya siasa, mtu yeyote hata ingelikuwa ni wewe, kama unadhani kwamba kuna tatizo ambalo halijapatiwa ufumbuzi, utasema. Ukisema haina maana kwamba kazi haifanyiki. Kazi inafanyika na tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba nimalizie kwa kumwomba Mheshimiwa Dr. Gwajima na waheshimiwa wabunge wengine na wananchi wote kwa jumla popote walipo, tushughulike na matukio haya ya kihalifu, tukio kwa tukio. Tusijumuishe tukazua taharuki katika jamii isiyokuwa na sababu. Na majawabu ya matukio haya yote yapo. Na mimi nataka kuhakikishieni kwa usimamizi na dhamira ya thabiti ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye anataka kuhakikisha kwamba nchi hii inaongozwa kwa misingi ya haki bila kumwonea mtu. Na ndio maana akaunda Tume ya Haki Jinai kwamba kila mmoja avune alichokipanda. Hakuna mtu yeyote ambaye atafanya tendo la kihalifu, iwe raia ya kawaida, hata iwe askari polisi kama atahusika. Na wako baadhi ya askari polisi wachache ambao jeshi la polisi lilikuwa likichukua hatua, hata serikali kwa matukio mbalimbali, wala sio jambo geni. Leo hapa nimezungumzia hapa hoja ile ya kwenye vituo vile vya polisi kuharakisha upelelezi. Ni zaidi ya askari 865 ambao wameshindwa kutekeleza maelekezo ya kuwazuia watu wasi kwenye vituo mahabusu kwa muda mrefu. Tumechukulia hatua zaidi ya 860 kitu. Kwa sio ni jambo la kawaida kabisa. Ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hakuna hoja ya kusema kama kuna tukio la kihalifu litafanywa na mtu yeyote litafumbiwa macho. Lakini lazima mfahamu kazi ya jeshi letu la polisi linafanya ni kubwa sana. Tuwape moyo na tuunge mkono, na pale ambapo yanatokea mapungufu tushirikiane kuyatatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Asante sana.